KTN News ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutakuwa tukiangazia hayo na mengine mengi katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Mtazamaji, katika awamu ya pili ya taarifa hizi, karibu. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Tuanze na taarifa ambapo masomo katika shule ya msingi ya Consolata iliyoko Mbeere Kusini yalitatizika kwa siku nzima baada ya zaidi ya wanafunzi 400 pamoja na wazazi kufanya maandamano ya kutaka kuachiliwa huru kwa mwalimu mkuu ambaye ametiwa mbaroni kwa madai ya kukiuka amri ya mahakama.
Hiki ni kilio cha wanafunzi wa shule ya msingi ya Consolata iliyoko Karaba, Mbeere Kusini. Dua lao ni kutaka kuachiliwa huru kwa mwalimu wao mkuu aliyejiunga na shule hii miezi 4 iliyopita, na wanadai kwamba alikamatwa kwa makosa yasiyo yake ya kutolipa deni la mwanakandarasi aliyejenga madarasa mawili mwaka 2010.
Ikawa ati hiyo kesi ilitatuliwa 2014 na kukawa ati shule imeambiwa ilipe shilingi 400,000. Na sasa yeye hajui hiyo kesi, na ghafla akapewa warrant, ikasemekana lazima ashikwe. Sasa alitafutanwa na yeye hadi wakati aliposhikwa siku ya jana.
What imefanyika leo ingekuwa controlled, kwamba leo watoto wangekaa nje ya shule bila kusoma na wazazi kuacha makazi zao kuja hapa ku demonstrate. Hii ni mambo Ministry of Education na wale wanasimamia masomo wanafaa kuwa wanajua, sababu shule sio ya mwalimu, shule ni ya serikali na imeshikiliwa na serikali.
Walimu na wazazi wameapa kutoendelea kwa masomo hadi mwalimu huyo ambaye alihukumiwa kifungo cha siku 30 pasi na faini atakapoachiliwa huru.
Hii mambo ya contractor kusukuma, sababu yeye alikuwa amepewa kazi na hakumaliza na tena ako na letter of completion, ni kumaanisha.